Habari hizi za kifo ama zilizomfikia ndugu yetu, baba yetu, kaka yetu, rafiki yetu, mwana michezo mwenzetu Hans Poppe aliyekuwa kwenye bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Club Tanzania. Wengi wametaka kujua, wengi wametaka kufahamu, je, ni kweli ile simu aliyekuwa akizungumza ama zile taarifa alizokuwa akizungumza na EFM kwenye Sport HQ aliyekuwa amepigiwa na mtangazaji kutoka kituo cha redio kinachorusha matangazo cha EFM, hasa kwenye kipindi chao kizuri kabisa cha Sport Headquarters Sport HQ, mheshimiwa ama kaka yetu mtangazaji Maulid Baraka wa Kitenge alimpigia simu, na baada ya kumpigia simu alizungumza naye kwa muda mrefu kidogo. Yepi aliyekuwa akizungumza naye ama ni jambo gani alikuwa akizungumza naye? Basi mimi nisiwe mbali na wewe, nijaribu kukupa update hii hapa ambayo ndiyo sababu ya kifo cha Hans Poppe.
Miongoni mwa watu ambao sasa hivi wanapambana na jinamizi hili la corona ni rafiki yetu, kaka yetu, ndugu yetu, mwana michezo mwenzetu Zakaria Hans Poppe bwana, umeelewa eh? Moja ya wajumbe wa bodi ya wakurugenzi wa Simba na kamati ya usajili, ndio Zakaria huyo anapambana na jinamizi hili la corona.
Na mwenyekiti wa kamati ya usajili.
Niko ICU.
Uko ICU bado? Wamekuwekea nini, drip au ni nini?
Na wanachoma sindano za masaa.
Na wanasema ni nini zaidi?
COVID.
Pole sana. Sisi kama Sports HQ ya EFM tunakuombea upone haraka.
Asante, nashukuru.
Ndio, kwa hiyo jamani, tusifike huko, ujanja ni kuchanja kwani hakuna sababu yoyote ya kuhatarisha afya zetu ama maisha yetu na watu wapendao, wakati tunayo chanjo ya corona ambayo imethibitishwa na mamlaka zote za serikali ikiwemo Wizara ya Afya kupitia TMDA, TBS na Shirika la Afya Ulimwenguni WHO, huku ikiwa na faida nyingi ikiwemo kuzuia maambukizi, kupunguza vifo vitokanavyo na korona, pamoja na kupunguza madhara ya ugonjwa wa korona kama kulazwa au kifo pindi ikitokea mtu aliyechanjwa akaambukizwa.
Kabisa.
Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumtokomeza jinamizi hili la korona, kwani silaha ya chanjo ya uhakika na silaha ambayo tumekuwa tukiitumia hata kwa magonjwa mengine ambayo tumefanikiwa kuyapunguza ama kuyatokomeza, mfano surua, polio na kadhalika. Chanjo ya korona zinapatikana hospitalini na kwenye vituo maalum. Kwa maelezo zaidi ama maswali, piga namba hii bila malipo 199. Nasema vipi? Ujanja ni kuchanja.